Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha kunihengahenga mpaka hapa nilipofika. Sina cha kulipa isipokuwa ni kusema alhamdulillah. Huna cha kumlipa Mwenyezi Mungu. Kikubwa ni kushukuru kwa dhati ya nafsi yangu. Lakini namba mbili ni kuwapongeza sana wagonjwa. Wagonjwa wamekuwa ni moja ya sababu ya kunifanya mimi T.R.M. Msigwa kufika hapa nilipofika leo. Ingekuwa sio wao, ilikuwa ngumu sana mimi kufika hapa nilipofika leo. Ni wao ndio wamenifanya nifike hapa nilipofika leo. Kwa hiyo na kila sababu ya kuwashukuru wagonjwa wangu. Kuna wale walioniunga mkono, kuna wale hawakubahatika kuniunga mkono, lakini mimi kwa wote nawashukuru. Hata ndugu, kuna ndugu wanaweza kuunga mkono, kuna ndugu hawezi kuunga mkono, lakini mimi nafsi yangu iko safi. Hiyo nukta ya kwanza. Lakini nukta ya pili, kuna kila sababu ya kubadilisha utaratibu. Sasa umefika ni wakati wa kwenda spidi zaidi, lakini umefika wakati wa kuonesha nguvu ya taaluma yangu, nguvu niliyokuwa nayo kwenye jamii ya Kitanzania na isiyokuwa ya Kitanzania. Kwa hiyo lazima tuandae file system. Na wazo la file system nilipata miaka 5 nyuma, wakati na wahoji wagonjwa katika bonde la Kilombero. Nimekutana na mama ananiambia, T.R.M. Msigwa, nilikuwa na uvimbe zaidi ya kilo tumboni, lakini nilitumia dawa yako, leo niko vizuri. Nikaona kuna umuhimu wa kuweka mfumo mzuri ili kuweza kujua nakutana na nani, wapi, wakati gani, kwa tatizo gani, na nimemsaidia nini na nini sikumsaidia. Kwa ni vyema hilo tuwe tunalizingatia. Wakati sasa ni huu. Wakati ni huu. Nimejitahidi sana kutafuta kila njia ya kuwasaidia watu walioathirika na kuiandikia mamlaka husika. Kuiandikia mamlaka husika. Dhamira kuiandikia ilikuwa ni kujaribu kuleta ushirikiano ili tupate picha maalum kwa kuleta mapinduzi makubwa ya kifikra na ya kiafya kwa Watanzania. Ndio maana nikafanya utulivu wa hali ya juu, nikaandika barua kwa kina inayoeleza wazo nimelitoa wapi, njia ipi nimepita, namna gani tunaweza tukafikia katika lengo la kumfanya mtu alikuwa positive au negative. Mwezi wa 9 tarehe